Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Watu wengi ni wahanga wa kutojua kusuka na mafunzo mengi yanayotolewa mitandaoni huwa yanalenga wale ambao tayari wana mwanga wa kushika nywele. Vipi kuhusu yule mwenye tamanio la kujifunza kusuka lakini hajui aba wala cha, yani hajui chochote hata jinsi ya kushika nywele? Kwa kutambua hilo, Urembo na Princess Zey tumeandaa mafunzo maalum kwa ajili yako wewe ambaye una tamanio la kujifunza kusuka na hujawahi hata kushika kichwa cha mtu. Video hii itakupa mwanga wa jinsi ya kushika nywele na kuanza kuisuka. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zako. Mafuta unatumia mafuta yoyote, ila mafuta mazuri ni mafuta ya maji. Kisha utakata mstari popote pale unapojisikia kwenye kichwa chako. Mimi nakata hapa kwa mbele ili wote muone. Utachana nywele zako. Hizi unaweza ukazifunga hizi ambazo hazihusiki ili zisikusumbue. Kisha ile inayohusika utaishika vizuri. Tutasuka kijibutu kwa kuwa ndo tunaanza. Unaweza ukatumia njia mbili, njia ya kukata kwa kidole, kidole kile baada ya kidole gumba. Utakata vijibutu vitatu kama hivi, au unaweza ukatumia njia ya kukata kwa chanuo. Utakata kwa chanuo, utaangalia njia gani ni bora kwako. Utatenganisha vijibutu vitatu kutokea kwenye lile butu moja ulilolikata. Baada ya hapo utapata mabutu matatu kama hivi. Hakikisha mabutu yako yawe yana ulinganifu. Utachagua butu lolote la kuanza nalo. Baada ya kuchagua butu la kuanza nalo, utaliweka katikati, yaani utalilaza kuja katikati. Na kama ukilazia mbele nywele yako manake italala kuja kwa mbele. Kisha ukishaliweka katikati, utachukua ya pembeni na yenyewe utaileta katikati. Ile ya katikati inaenda kule ilikotoka ya pembeni. Utaenda na upande mwingine, utaileta nywele katikati. Ile ya katikati itaenda upande iliyotoka hiyo nywele. Namna hiyo. Na uwe unatumia vidole kugandamiza hapa katikati ili nywele isifunguke. Utachukua tena upande mwingine, utaileta nywele katikati, lakini itakuwa imekuja kwa kutumia juu ya kidole. Ile nyingine iliyopo katikati itakuwa kwa chini, hii itakuwa kwa juu. Utaiachia kama hivi, halafu utaleta ya upande mwingine tena katikati. Namna hiyo, kipenzi changu, ni rahisi sana. Kama hauelewi maelezo yangu, naomba angalia video inavyoendelea. Unavyokuwa unasuka, nywele ya pembeni inatakiwa ije katikati. Ya katikati itatoka itaenda kule pembeni. Halafu inatakiwa tena ya katikati itoke iende upande mwingine. Au kwa maneno mengine namaanisha nywele ya kulia itakuja katikati, ya katikati itaenda kulia. Ile ya katikati itaenda tena kushoto, ya kushoto itakuja katikati. Ni hivyo, yani kama unabadilishana nafasi. Naomba unitazame kwa umakini na hakika utapata mwanga. Utasuka nywele yako mpaka mwisho namna hii. Kipenzi changu, unachotakiwa kufanya ni mazoezi. Fanyia mazoezi haya mafunzo. Naamini utapata mwanga. Tunaenda nywele ya pili. Utakata njia.
Baada ya kukata njia utachana. Kwenye kuchana huwa unatumia chanuo la plastiki, lenyewe halikati nywele. Halafu kwenye kukata huwa unatumia chanuo la mbao, linakata mistari vizuri. Utatenganisha mabutu matatu kwenye lile butu lako moja namna hii. Kisha baada ya hapo, hatua ya pili ni kuchagua butu gani litaanza kukaa katikati. Ukishachagua butu la kukaa katikati, utaliweka katikati, halafu utazuia na kidole kama hivi ili zisichanganyikane. Utachukua ya pembeni, utaileta kwa juu ya kidole, halafu ile iliyopo katikati inaenda kule pembeni ilikotoka ile nyingine. Ile ya juu ya kidole inakaa chini katikati, halafu unaleta ya upande mwingine. Ukileta katikati, ile ya katikati inaenda ule upande. Narudia, utaleta nywele katikati ya kushoto, ile ya katikati itaenda kushoto, halafu iliyopo katikati inashuka kwa chini. Unapeleka nywele tena ya upande wa kulia, unaileta katikati. Ni rahisi sana kipenzi changu, naomba uniangalie jinsi ninavyoichukua nywele, ninavyoweka kidole, ni rahisi sana. Kama unaopata ugumu wa kunielewa hapa ninavyoelekeza, unaweza ukaniona live na tukafundishana mimi na wewe kwa kuonana. Hiyo naamini itakuwa ni urahisi pia kwako wewe mwenye kiu ya kutamani kujifunza kusuka, na kwenye hizi video zangu haunielewi. Utasuka mpaka mwisho nywele yako namna hiyo. Yaani kwenye kusuka ni swala la kubadilishana nafasi. Ya kushoto inakuja katikati, ya katikati inakuja kushoto. Ukijifunza kwa namna hii utaelewa jinsi ya kusuka nywele kwa hatua ya kwanza. Utasuka kijibutu chako mpaka mwisho wa nywele yako. Tutaenda kusuka na nywele ya tatu ili uelewe vizuri zaidi. Utakata nywele yako, kisha utachana butu lako. Baada ya kuchana butu vizuri, utapasua vijibutu vitatu kwenye ile nywele ya butu moja. Utakata vibutu vitatu kama hivyo. Vibutu viwe vina ulinganifu. Utachagua nywele ya kuja katikati. Ukishachagua nywele ya kuja katikati, utaweka kidole. Ukishaweka kidole, unachukua ya pembeni, unaileta katikati. Ile ya katikati inaenda pembeni. Halafu utaweka tena kidole cha mkono mwingine ili kuzuia ile nywele ya katikati isifunguke. Kisha utachukua ya upande mwingine, utaileta katikati. Ile ya katikati itarudi kwenye ule upande iliyotoka hiyo iliyokuja katikati kwa sasa hivi. Itakachokuwa kinakuongoza katika huu usukaji ni hichi kidole kuzuia nywele zisichanganyikane, ndio maana tunakiweka katikati. Unachukua nywele ya kushoto unaileta katikati, unazuia kwa kidole, kisha ya katikati inaenda kushoto. Baada ya hapo utaenda tena kufanya hivyo hivyo kwa upande wa kulia. Nywele ya kulia itakuja katikati, ya katikati itaenda kulia. Ni rahisi sana kipenzi changu. Hakuna aliyezaliwa anajua.
Kufanya mazoezi na kutia juhudi katika hicho kitu, unajikuta unajua. Utasuka mpaka mwishoni na mabutu yako yatakuwa yanaonekana kama hivi. Tunaenda kuonyesha butu lingine mpaka wote tutaelewa. Kama unanitazama hapa na hauelewi ninachokieleza, naomba unione live. Nafundisha pia kwa live. Ukishapata butu lako namna hiyo, utalikata vijibutu vitatu. Ukishakata vijibutu vitatu kama hapo, unachagua ya kukaa katikati, unaiweka katikati. Utachukua ya kushoto unaileta katikati, ile ya katikati inaenda kushoto. Alafu unazuia kwa kidole, unachukua tena ya kulia unaileta katikati, ile ya katikati inaenda upande wa kulia, unazuia kwa kidole. Hii kuzuia kwa kidole inasababisha nywele isifunguke na isichanganyikane. Utakuwa unachukua nywele unaileta katikati, ya katikati inaenda upande iliyotoka ile nywele husika. Utafanya hivyo kwa nywele zako zote. Kipenzi changu, unavyoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na vipindi vingine vingi vinavyokuja. Tunaendelea. Kama unaona hii njia ni ngumu, utasuka kwa njia hii. Hii ni aina nyingine ya jinsi ya usukaji. Utakata nywele yako. Kutenganisha nywele unaweza ukatumia kidole au chanuo. Ukishatenganisha nywele yako, utazishika nywele zako kama hivi. Naomba unitazame kwa makini. Hii ni njia ya urahisi zaidi. Unaweka nywele katikati. Ukishaweka ile moja katikati, unaifanya kama hivi. Naomba uniangalie kwa umakini. Ni kama tu unasuka kamba. Utakuwa unasuka moja unaileta katikati kama unafanya mkasi, alafu nyingine inakuja pembeni. Unafanya namna hiyo. Unaleta moja katikati, unachukua ya pembeni inaenda katikati. Nitazame tu kwa makini na hakika utaelewa. Na nywele yako inakuwa imetokezea kwa njia rahisi sana. Na kama umeshajifunza mpaka hapo, tutaenda kusuka nywele ya nyuma. Ukishajifunza kushika nywele ndogo ndogo, unatakiwa pia ujifunze kusuka nywele nyingi, uweze kubalansi mkono wako kwa kusuka nywele nyingi. Hii ya nyuma nitaisuka nywele moja, ili wewe ujifunze jinsi ya kusuka nywele kubwa kubwa pia, kuishika na kuisuka. Utakata vijibutu vitatu. Baada ya hapo, yale mabutu yako matatu utachagua ni butu gani likae katikati. Ukishalipata la kukaa katikati, hatua ni zile zile. Ila hapa tunataka kukufundisha kuweza kuzicontrol nywele mkononi. Unapokuwa unasuka unaweza ukakutana na mtu ana nywele nyingi. Kwa hivyo jinsi ya kushika mkononi unatakiwa na yenyewe ufanyie mazoezi.
Utasuka nywele yako kwa kuibana mikononi sana ili itoshee, na hapo unakuwa umemaliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.